Viko vitu vingi ambavyo vinawafanya wanadamu wachoke. Kila mwanadamu anachoka. Hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kuchoka katika maisha. Kuna vitu vingi vinavyosababisha watu kuchoka, na wakati mwingine ukichoka kutokana na mambo mbalimbali yametokea, au ni mke au ni mume au ni kazi au ni shule au ni biashara, unajikuta ni kama vile uko kwenye kisiwa fulani hivi, uko peke yako, nobody cares, everybody is busy minding their own businesses. Ni kama vile wale watu ambao walikuahidi watakuwa pamoja na wewe au wangekusaidia au wangekuombea au wangekushauri au wangekuwepo kukutia moyo, it's like nobody is there. Na unafika mahali unakuwa so confused, unajiuliza ni kitu gani sasa thamani ya mimi kuendelea kuwepo ni nini? Na wapo wengine ambao kwa sababu hiyo wameamua hata kujiua, na unajikuta kama vile umejitenga. Na kimsingi siongelei kujitenga kwa mtu ambaye anaamua kujitenga mwenyewe kwa watu. Hii inaongelea uko tu katikati ya jamii na una watu na unaishi nao, lakini unajihisi na unaona kabisa kwamba uko mbali na watu na watu wako mbali na wewe. Kimsingi haijalishi umechoka au kitu gani kimekuchosha. Kimsingi what matters ni nini unafanya unapokuwa umechoka, unapokuwa umekata tamaa, unapokuwa umeumizwa na uoni kama kuna mtu yupo pale kwa ajili ya kukutia moyo au kukushauri. Wale watu wa karibu wote ni kama kila mtu yuko busy, ni kama vile unapita kwenye kipindi fulani hivi ambacho unatakiwa tu uelekeze macho yako mahali pamoja tu ili uweze kupata msaada. Ni nini unafanya wakati huo? Nataka nikutie moyo siku hii ya leo. Mungu anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Maana yake hajasema hautapita, utapita katika maji mengi, hayatakugharikisha kwa kuwa yeye Mungu yuko pamoja na wewe. Hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo haijalishi katika mazingira gani unayopita. Niseme inajalisha, pita kwenye hayo mazingira, pita kwenye hiyo hali, lakini usimwache Mungu. Do not abort the process. Usiharibu mchakato, kwa sababu kila hali unayopitia kama mwanadamu, ujue ni mchakato wa Mungu kukufanya au kukuandaa au kukutengeneza kuwa aina fulani ya mtu baada ya kupita kwenye huo mchakato au kupita kwenye hiyo hali. Kwa hiyo unapopita, unapokuwa umefika kwenye kipindi fulani kigumu kwenye maisha, unapojihisi umechoka, unapojihisi watu hawakuangalii tena, watu hawakutazami, unapokuwa unapita kwenye hicho kipindi, nataka nikwambie ni wakati murua wa kumtazama Mungu. Focus on God because only God can sustain you. Mungu tu ndio anatakiwa kuwa utoshelevu wako. Mungu anatakiwa kuwa chakula chako. Mungu anatakiwa kuwa afya yako. Mungu akubariki sana sana unavyoendelea kusikiliza mafundisho haya, na ninakwambia fichuka kutoka katika kila kitu kilichokuficha, hata kama ni watu, mazingira au shule au fahamu, kwa sababu Mungu yuko pamoja.